Alright, tunakumbushana tu maneno mafupi mafupi madogo, lakini yana uwezo wa kukugusa na kuingia pia ndani mwako. Tunasema siku zote katika maisha, tunasema wewe ndiye unayejua kilicho ndani yako. Wewe ndiye unayejua ndoto yako. Wewe ndiye unayeona maono yako. So siku zote jiamini kwanza wewe mwenyewe, jipe uaminifu. Alafu pia kile unachokifanya kipende na usiogope maneno ya mtu yoyote, kwa maana watu wengi wameumbwa kupitia wao kutumika na shetani kuweza kukudrop chini. So unaweza ukawa unamlaumu mtu, lakini shetani mara nyingi huja na vimaneno vidogo vidogo, huja na vimaneno vya kudharau kile ambacho unacho ndani yako, ambacho kina uwezo wa kufanya kukuinua, kupenya kutoka katika sehemu ya msoto kufika sehemu ya mbali. Na ndio maana siku zote tunasema hakikisha sana unasoma neno, kwa sababu neno lina uwezo kukujulisha huyu aliyekuja ni anatumwa na shetani au ni Mungu mwenyewe. Kwa maana tunasema shetani siku zote yeye ni mtengeneza hofu. Kitu cha kwanza anakutengenezea hofu. Unapokuwa na hofu tayari unakosa kujiamini mwenyewe. Unaposhindwa kujiamini tayari umekosa kukiamini kile ambacho unataka kukifanya. Na mara nyingi shetani anacheza kwenye hofu, kushusha moyo wako, kuweka moyo wako ukawe mdogo. Na ndio maana mara nyingi katika mitandao, teknolojia sasa hivi inavyozidi kukua, inazidi kufanya, yani inazidi kuendelea kufanya neno la Mungu lionekane ni la kawaida. Leo hii mtu anaamka asubuhi moja kwa moja, cha kwanza ni kuangalia WhatsApp chat, WhatsApp, sijui labda baby jana alinitumia nini, labda ya bla bla kama hivyo, TikTok, je, nimeingiza viewers ngapi? Tayari neno umeshaliweka mbali. Sasa utakosaje kuwa ni miongoni mwa watu wale ambao wanaitwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa? So nia na lengo ya mfano ni kwamba kile unachokiamini ni wewe, kile unachokiwaza ni wewe, kile unachokiota ni wewe, kile unachokiona ni wewe. Cha kufanya, mweke Mungu mbele, anza, achana na watu ambao wanaongelea tu maneno maneno ya kawaida kawaida ili kukushusha chini. Shetani siku zote hutumia watu kukushusha chini. Usiangalie tu watu, pia angalia na shetani yupo nyuma yao. Huwezi ukaja kuongea neno la kinafiki bila kuwa na nguvu nyuma. So jiamini, jikubali, fanya vile ambavyo unavyoviona vitakufanikisha katika maisha. Utatoboa. Tunakumbushana.